Mapunda, ndio kwanza leo siku ya nne unaniambia vitu kama hivyo, wakati unatakiwa ili jambo ukae nalo ndani ya siku 7, mpaka leo bado siku 3. Hivyo vyote vinavyotokea ni vitu ambavyo vinahitaji vikukwamishe usifike kwenye lengo lako, na ili wewe ufike kwenye lengo lako unatakiwa vyote vinavyokutokea upambane navyo, ushindane navyo, na ukishindwa kushindana navyo vitu hivyo vyote tulivyovifanya sawa na bure, lengo letu linakuwa haliwezi kutimia.
Sawa kiongozi wangu, mimi nimekuelewa. Acha niendelee kupambana na hili swala ili niweze kulitimiza.
Mapunda, ulichokifanya ndicho kinachotakiwa uendelee kukifanya. Utakiwi kusubutu hata mara moja. Endapo kama utashindwa, usije ukanilaumu na wala usimlaumu mtu wowote. Unatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa umeshindwa. Mapunda, kila mtu anayelia huwa anashika kichwa chake. Hakuna mtu anayelia alafu anashika kichwa cha mwenzie.
Mimi dada, kusema kweli, katika hayo wewe ulioyazungumza hakuna hata kitu kimoja ambacho mimi sikijui. Yote nayajua. Na nikwambie tu ukweli, hata hayo mawili matatu mauzauza unayoyaona kwa mumeo, hakuna mtu mwingine anayehusika zaidi ya mimi. Mimi nilishajua kila kinachoendelea. Nilishajua kwamba shemeji yale anayoyafanya ni masharti na wala sio kitu cha kawaida. Sasa nikiwa kama mjomba wa yule kiumbe, mimi kuna njia zangu niliingia. Sasa kwa kuwa na wewe umeyaona hayo mambo na umeweza kunikubali kwamba nilichokuwa nakizungumza mimi au nilichokuwa nakisimamia niko sahihi, basi tuungane katika ili tuweze kulitokomeza hili swala. Baada ya hayo yote kutokea, nilipewa sharti hili moja ambalo hilo sharti nilikuwa nawaza bila mimi na wewe kuungana, maana yake tusingeweza kulikamilisha. Mtaalamu aliniambia baada ya yote, ili yeye kuweza kumaliza kazi, tunatakiwa tuipate nguo ya ndani ya yule mumeo, yani chupi yake ya ndani. Tukiipata hiyo, tutaongozana mimi na wewe, tutaenda mpaka kwa mtaalamu, ataenda kumaliza hiyo shughuli. Na kuambia mumeo kila kitu kitakaa wazi, na wewe mwenyewe utajishuhudia hayo uliyoyaona yatakuwa madogo. Sasa mimi nikusikilize wewe, upo tayari kunipa hiyo chupi twende au hutaki? Hapo uamuzi ni wako sasa.
Yaani kaka, kwa sasa hivi siwezi kukupinga kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka. Yaani mauzauza ninayoyaona pale nyumbani kaka, na hicho unachokiongea wewe nakuelewa. Kwa sasa hivi niko pamoja na wewe, na kusema sijui huyo mganga anataka sijui nguo ya ndani, yaani mimi hata begi zima nakuletea, ili mradi tu ufanye kile ulichokiongea kakaangu.
Basi amekwisha. Dada, ukisha vileta hivyo, wewe mwenyewe utanipa mkono siku moja.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi bwana, kuna kitu nimekiona kwenye rada yangu. Nimeona kuna mtu anakufuatilia, na huyu mtu si mwingine, ni shangazi yake Mapunda. Anataka kujua kwa nini Mapunda hakuzika mwanawe, nini kimemfanya hakuzika? Yaani kila akikaa anaumia, nini kimemfanya hakuzika mwanawe? Sasa nikaona nikikaa kimya, swaiba wangu usije ukaharibikiwa. Ukiharibikiwa wewe na mimi nimeharibikiwa. Nimeona nije mbio kuja kukupa taarifa, kuna mtu anakufuatilia na anataka ajue yalikuwa ndani ya chini chini ayajue.
Sawa, nimekuelewa na naamini wewe ni ndugu yangu, na ndiyo maana tatizo langu umelibeba.
kama la kwako. Kwa hiyo na mimi nakuthibitishia kwamba huyo mtu ni mtoto mdogo sana.
Ni sahihi kabisa.
Tatizo lake nitalimaliza mchana kweupe. Hawezi kuniona kwa macho ya kawaida. Mimi Dibwe msukuru wa Mbago, mtoto wa Maregeza, Jenda Eka. Atahangaika na kutangatanga, ataruka bahari kama yule mwenzie anavyoendelea kuhangaika ili anione mimi.
Naamini, wala sina shaka na wewe. Na mimi nikaona nije nikwambie haraka ili ulifanyie kazi mapema. Yaani sitaki kabisa mambo yaje kuharibika.
Samahani ndugu yangu. Najua mimi na wewe hatuna mazoea kivile, lakini mimi ndugu yako nilikuwa nina tatizo. Naomba unisaidie kwa sababu wewe upo karibu sana na mzee Mdananda, na mke wangu ana matatizo na mzee Mdananda. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Koma wewe doli anyoko. Mimi kuna hata siku moja mimi na yeye tuna mazoea? Kuna hata siku moja ambayo mimi nimeinua mguu wangu nikaja nyumbani kwako wewe kuja kutaka wewe msaada? Wewe wa wapi? Unawashwa wapi? Sikia, mke wako wewe si ana kilanga, anataka kukunwa kwa sababu anawashwa. Mwache akunwe. Kile kijiji alichoingia sio yule mzee, ni hatari. Yule mzee ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza akampinga. Sasa labda tu nikwambie, yule mzee apingiki. Yule mzee ni mtu ambaye hatabiriki. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Sasa kila mmoja apambane na gundu lake. Mkeo si ana kihelehele? Eh? Si anawashwa sana, anataka kukunwa. Sasa yule mzee ni mkunaji mzuri tu. Atakunwa leo, atakunwa kesho. Huo ndio ukweli halisi. Sasa iko hivi. Sasa yule mzee kama hajatoa msamaha wa dhati kutoka ndani ya moyo wake, wewe jiandae baba. Yule atafanywa leo, atafanywa kesho na atafanywa kesho kutwa. Huo ndio ukweli halisi. Labda tu nikwambie wazi. Na kitu ambacho wewe hukijui, yani atafanywa kama mtoto mdogo. Wewe jiandae. Kama sikulea mimba ambayo si ya kwako, basi utalea mtoto ambaye si damu yako.
Mbonde, kuna mwanadamu alifika hapa kwako, na huyo mwanadamu inaonekana kaja kwako kwa sababu ya kitu. Sasa mimi kama mzee Mdananda nataka nijue huyo mwanadamu ana shida gani.
Ni kweli mkuu, kuna mama amekuja. Amekuja kutaka kujua kwa nini mwanaye hashiriki kwenye mazishi. Na mimi nimemwambia ukweli mkuu.
Mbona kwa leo nimekusamehe, ila hakikisha mwanadamu yoyote anayefika kwako usije ukamwambia siri za wakubwa wa mji huu. Waache na matatizo yao, wahangaike nayo.
Na ndio maana mitishamba tunaijua sisi ili tuwatese wao. Wote tungeijua mitishamba, nani angekuwa mfalme? Kwa hiyo sitaki hivi vitu vijirudie tena, naomba unielewe.
Ni sawa mkuu, nimekuelewa mkuu.
Sawa. Unaogopa nini? Wewe si ulikuwa unamtafuta mtu anayegonga mlango? Ndio mimi Dibwe, mjukuu wa Mbago, mtoto wa Maregeza, Jendaeka. Mipango yenu yote naijua. Mwambie dada yako aache kumfuatilia Mapunda. Hata wewe pia usimshauri kumfuatilia Mapunda. Umia na matatizo yako. Mjusi, Kenge, Blantaya, Kapili Mposhi.
Shangazi, mbona uko hapa alafu sioni kana kwamba labda uko sawa, ukizingatia kwa hadhi yako na maisha ambayo wewe unaishi, sidhani kama ulikuwa unastahili kuweza kukaa hapa sasa hivi. Una changamoto yoyote?
Mwanga mkubwa wewe.